Mwaka huu sizai, silegei. Hata akisema mwaka huu siponi, silegei. Hata akisema mwaka huu sipati, silegei. Nikupe kisa kimoja kwenye Biblia na mtu mmoja kwenye Biblia. Huyu mtu sikumuelewa wakati mimi naokoka. Nilimwona ni kama mtu asiyeeleweka. Alikuwa amekaa birikani miaka mingapi yule? 30 na ngapi? 30 na ngapi? 30 na ngapi? 38. Amekaa birikani 38. Hana mtu wa kumweka birikani, ila amekaa birikani. Mwambie alikuwa hana mtu. Alikuwa hana mtu wa kumweka birikani, ila hakuondoka wapi? Hakuondoka birikani, kwa sababu birika ndiyo ilikuwa na uzima wake. Wanaponywa watu, wanaondoka, yeye bado yuko birikani. Mwambie jirani, usiondoke birikani. Inawezekana muujiza wako sio leo, lakini bado birika lipo. Ili mradi birika lipo, uzima wangu upo. Majeshi, majeshi. Mwambie mimi nalijua birika langu. Nalijua birika langu. Na ili birika huwa linatibuka. Na likitibuka watu wanaponywa. Likitibuka watu wanarudishwa misukule. Likitibuka wafu wanafufuka. Likitibuka wachumba wanapatikana. Likitibuka wasiozaa wanazaa. Likitibuka yasiyowezekana yanawezekana. Hiyo ndio siri ya kukaa birikani. Mwambie jifunze kukaa birikani. Birikani sio mahala patamu patamu. Kuna kukanyagwa ndani ya birika, ila endelea kukaa. Kuna kusemwa vibaya ndani ya birika, ila endelea kukaa. Kuna kusukumwa sukumwa ndani ya birika, ila kaa birikani. Mwambie jirani yako kaa birikani. Birikani sio mahala pa raha, sio mahala pazuri. Anatokea mtu nyuma yako atakuvuka, ataenda. Ni mwache aende. Saa yako ikifika, jemedari wa Bwana wa mabwana. Ikatokea siku moja. Mwambie mwenzako ilitokea siku moja. Alikaa miaka 38 ndio. Ila ilitokea siku moja. Siku hii watu wengine walikuwepo. Walikuwepo, wengine hawakuwepo. Walikuwepo, wengine hawakuwepo. Walikuwepo, lakini Bwana akatuma mission ya Yesu Kristo aende birikani kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili yako, saa yako, wakati wako, kipindi chako kipo. Kipo. Ili mradi tu hauondoki birikani. Usiondoke birikani. Birika watakuvuka wengi, ila usiondoke birikani. Watafanya ujanja wengine, ila usiondoke birikani. Watainuka wengi wafanye wanaotaka kuyafanya, ila usiondoke birikani. Watafanya ujanja ujanja, ila usiondoke birikani. Maana maji yanatibuliwa sehemu hii moja tu. Sasa wewe ukichoka una shida. Na ndio maana Paulo anasema sitalegea. Sitalegea. Kuhusiana na huduma hii sitafanya nini? Sitalegea. Amen. Na ndio maana kuna mtu anahesabu miaka aliyokaa Ufufuo na Uzima. Hiyo miaka haijalishi, iko siku moja ndani ya Ufufuo na Uzima itageuza historia ya maisha yako. Amen. Kila mtu ana siku yake, na kila mtu ana saa yake, na kila mtu ana kipindi chake. Inawezekana jamaa hakujua mbingu inahesabu. Alikuwa amekaa pale, lakini mbingu inahesabu. Inafanya nini? Inahesabu. Na ndio maana hata sisi tuko hapa, mbingu inafanya nini? Na inasema hivi, mbingu, dhiki yako ni ya siku 10. Hujaelewa bado. Yaani wana wa Israeli hawakuambiwa Kanani watakaa miaka mingapi. Waliambiwa. Ila Misri miaka ilikuwepo ya kukaa Misri.
Hakuna tatizo la kudumu, hakuna shida ya kudumu. Hautalifungia kanisa na saa ya ufufuo na uzima milele. Haitafungwa milele, haitafungwa milele. Nisikilize nikwambie, hautanizuia milele, hautanikatalia milele, hautafanya chochote nisifike na kutaka kwenda, hautazuia milele. Hata wanaokuloga hawatakuloga milele. Watafika mahala watakata tamaa, watafika mahala watakuachia tu, watafika mahala watasema kwa hili, kwa hili tumwachie, kwa hili mwachieni. Na ndio maana kama unapenda kusoma Biblia unaweza ukasoma manabii wote, ila kuna nabii huwezi kuacha kumsoma, nabii wa mama tasa. Unajua nabii wa mama tasa, mama tasa mmoja anaitwa Ana, hana mtoto, hana chochote, lakini mwanae leo anaongelewa kizazi na kizazi. Manabii wengine naweza nikasahau majina, ila Samueli mwana wa mama tasa asahauliki. Wapenda sijui jina lake hata mmoja. Amen. Na ndio maana usikate tamaa, usivunjike moyo. Kama umekuja hapa ili useme kesho wafungue, kesho wanaweza wasifungue, kesho kutwa wanaweza wasifungue, mwezi huu wanaweza wasifungue, mwezi ujao wanaweza wasifungue, mwaka huu wanaweza. Unawaza nini mbadala? Je, unaenda? Je, utakanyaga? Na ndio maana lazima leo tutume salamu kwa adui zetu, tutume salamu kwa wanaokuzuia, tuma salamu kwa wanaokuloga. Waambie tena silegei. Kama nilikuwa naomba mara moja kwa siku, nitaongeza ya pili. Kama nilikuwa naomba mara tatu, nitaweka ya nne. Kama nilikuwa naomba mara nne, nitaweka ya tano. Kwenye Biblia kuna kamanda mmoja anaitwa Danieli, akaandikiwa sharti asisali, asiabudu. Yeye alichofanya akatangaza mfungo kama Ufufuo na Uzima walivyotangaza, na mfungo wake akaupiga tatu mara moja. Ame tatu mara moja. Anajua madaktari maelimu hayo. Daktari kuandikia tatu mara moja, unajua maana yake. Na akikuandikia tatu mara tatu, unajua maana yake. Yeye akapiga hesabu yake ya tatu, maana yake anapiga maombi mara hizi kwa siku hii. Amezuiwa, badala ya kukataa yeye akaongeza maombi. Na ndio maana nikupe salamu, nikupe